Zikinilenga mimi binafsi, nafahamu kiu ya wasioitakia mema nchi yetu kuiona kamati ya PAC ikivunjwa au sura zikibadilishwa, kwa kuwa kamati hii imekuwa mwiba kwa mikakati yao ya kifisadi. Nitakuwa tayari kunusuru kamati ya PAC na maslahi ya taifa letu kwa kujiuzuru wenyekiti iwapo itathibitika pasipo shaka kuwa nimehongwa.
Aidha, suala la madai kuwa TANESCO linakusanya bilioni 60 mpaka 70 kwa mwezi, huku matumizi yakiwa ni shilingi bilioni 11 na shilingi bilioni 40 zikiwa zijulikane zilikokwenda, Mheshimiwa Zitto akategua kitendawili hicho.
Kama hivi inawezekana kweli kila mwezi watu wakawa wanaiba bilioni 40 isijulikane? CAG anafanya nini? PPRA wanafanya nini? Na taarifa ya CAG inayoonyesha kwamba kila mwaka katika kila shilingi 100 ambayo TANESCO wanakusanya, kila shilingi 100, shilingi 86 zinakwenda kulipa mikataba ya kifisadi ya kununua umeme. Aggreko, Symbion, Songas, IPTL. Huu ni mkakati wa kuwahamisha kwenye mambo ya msingi. Symbion tunawalipa zile zile zilizokuwa analalamikia Mwakyembe kwenye kamati ya Richmond, shilingi milioni 152 kila siku kama capacity charge.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Emmanuel Buhohela, ITV.